Mtoro TV.
Sasa tutoke Tanzania twende mpaka Mombasa kule Kenya, tumwenue ndugu yetu mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sheikh Al-Ustadh Muhammad Al-Hatimi. Muda wako huu basi, falyatafadhal mashkura.
أنوار أحمد حسنها يتلألأ، المصطفى بحلى الكمال يحلأ، الشمس تخجل وهو منها أضواء، النور منه مقسم ومجزأ، قد زان ذاك الله نور إبراهيم، صلوا عليه وسلموا تسليما. يا سامعين لمدح طه المصطفى صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu, Bwana Mtume Muhammad. Tumekusanyika hapa, hakuna jambo lilotukusanya hapa isipokuwa ni mapenzi ya Mtume Muhammad. Kumpenda Mtume ni lazima, si khiari, ni lazima umpende Mtume Muhammad, kwa sababu mahaba ya Mtume ni ibadatun adhima, ni ibada kubwa sana ambayo tunapoitekeleza ibada kama hii nataqarrabu biha ila Allah. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya Mwenyezi Mungu anatuambia qul, sema ewe Muhammad kuambia hao, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, hapa kuna ittiba. Mtu anapokuambia munapokuwa munampenda Mtume basi ni mumfuate, lakini ittiba haiwezi kupatikana, lazima kwanza yatangulie mapenzi. Ittiba katika aya hii iko baina almahabba, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ni mahabba hayo. Ukienda mbele fattabi'uni, kuna ittiba. Ukienda tena mbele yuhibbukumullah, ni mahabba. Ittiba iko kati ya mahabba. Huwezi kumfuata Mtume kwanza ni yatangulie mapenzi. Mapenzi yanapoingia katika moyo wako, automatically utamfuata Mtume Muhammad. Innal muhibba lilmuhibbu muti'u, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kitu kilichokufanya wewe ukatoka kwenu ukaelekea mpaka nyumba ya kina fulani, kwa kuwa kuna binti pale umempenda, ukapeleka posa, ukapanga harusi, ni kuwa kwanza yalitangulia mapenzi, kisha ndio ukafuata njia. Sasa Mtume kwanza tumpende, tumchukue Mtume tumweke kwenye vifua vyetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum Hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannasi ajma'in. Ikiwa humpendi mtume huna imani. Mtume ni habibun, lakini kisha vile vile ni mahbubun. Mimi na wewe twaweza kuwa ni habib, lakini si mahbubun. Lakini mtume ni habib, kisha mtume ni mahbubun. Mtume ni mahbubun kwa hayawani, kwa wanadamu, kwa majini. Mtume ni mahbubun. Almar'atu al-ansari min bani Dinar, mwanamke kutoka mji wa Madina, wakati ilivyokuwa watu wamekwenda kupigana vita vya Uhudi, huyu mwanamke alipatikana na msiba mkubwa sana, mpaka maswahaba wakawa wanashauriana, tutamuelezea vipi huyu mwanamke atuelewe. Msiba gani uliompata? Babake ameuawa katika vita vya Uhud, kakake ameuawa, watoto wake wanne wameuawa, mume wake kauawa. Ni msiba mdogo huu? Maswahaba wanashauriana, tutaanzaje kumwelezea huyu mama? Wakamwendea, wakajaribu kumwelezea, ndugu yako ameuawa. Yeye auliza, ma faala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume yuko wapi? Mtume amefanywa nini? Aambiwa babako ameuawa. Auliza, ma faala Rasulullah, watoto wako wameuawa. Yeye auliza, mtume mumemfanya nini? Angalia mahaba yanavyostakiri katika moyo, mpaka akaambiwa mtume yuko hai. Akasema la, moyo wangu hauwezi kutulia mpaka munionyeshe. Akashiriwa, akaambiwa mtume yule pale yuaja. Mwanamke kama huyo, almar'atu al-ansari min bani Dinar, alimwendea mtume uso kwa uso, akamwambia ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada yako wewe ni mepesi. Nimeletewa habari vifo vimeingia kwangu nyumbani, lakini yote misiba iliyonipata mimi ni mepesi. Msiba mkubwa ni kukukosa wewe Mtume Muhammad. Angalia mahaba wanawake yalivyowaingia katika vifua vyao. Sisi hakuna lilotukusanya hapa leo isipokuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad. Mtume ni mahbubun, amependwa mpaka majabali ambayo tunaoyajua sisi, jabali lilivyo kakamavu, lilivyogumu, lilivyokuwa na uzito, lakini jabali lilikuwa likimpenda Mtume Muhammad. Safari moja Mtume ameelekea mpaka katika jabali la Uhudi akiwa ameambatana na baadhi ya masahaba. Mtume alipokanyaga jabali la Uhud, kukanyaga kwa mguu wake, ihtazza jabal Uhud tahta aqdami nabii, jabali lilitetemeka, lilikuwa linatingisika baada ya mtume kuweka mguu wake. Wanazuoni wasema kutetemeka kwa jabali ilikuwa jabali linasikia raha limekanyagwa na mtume, mpaka mtume akaonekana siku hiyo ya Uhudi katika jabali la Uhudi. Jabali wakati linatetemeka, maswahaba wanapigwa na mshtuko, labda pengine kuna jambo gani limetokea, lakini aonekana mtume anatabasam, ana smile, ana raha, huku analigonga lile jabali la Uhud kwa mguu wake, na huku analiambia lile jabali, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Tulia ewe jabali la Uhud, juu yako hapa yuko Mtume Muhammad. Mtume asema Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Mtume asema jabali la Uhud latupenda, lina mapenzi na sisi, na sisi tunalipenda jabali la Uhud, kwa sababu jabali la Uhud ni katika majabali ya peponi siku ya Kiyama.
Likadhihirisha mapenzi yake lile jabali kwa Mtume Muhammad, lilikuwa nasikia raha. Leo ukiona watu hapa asifiwa Mtume, aswaliwa Mtume, leo watu waona raha, wanatingisika, wanakwenda mrama kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad. Ikiwa jabali lilivyokuwa gumu na uzito wa jabali, lakini lilisikia raha kwa kuwa limekanyagwa na Mtume Muhammad, likatingisika. Ndio leo katika zile kasida zinaimbwa, ya Nabii salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullahi alaika. Watu wanatingisika, wanakwenda kulia na kushoto kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni mahbub, Mtume Muhammad amependwa, na sisi tumekusanyika hapa kwa sababu ya mapenzi. Lakini jambo kubwa ambalo kwamba ndio nikae nimalize mazungumzo yangu, nawapa congratulation, nawapa tahania Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume Muhammad, serikali yenu itabaki kuwa na amani mpaka kusimama kiyama, kwa sababu sisi ndugu zenu wa Kenya twalilia wivu kwa kitu kimoja ambao mumetuzidi, na hili jambo mulotuzidi sisi, wallahi kwa baraka ya Mtume mutabaki katika furaha na amani ila qiyami saa. Ni jambo gani? Angalia Mtume alivyokuwa ni mahbubun mpaka kwa serikali yenu, ile siku alozaliwa Mtume inakuwa ni public holiday. Siku alozaliwa Mtume katika nchi hii inakuwa ni siku ya mapumziko kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mtume amekuwa ni mahbubu mpaka ndani ya serikali. Basi kwa baraka zake, kwa rehma zake, Mwenyezi Mungu atawadumisha katika amani na furaha ya milele. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuzidishe furaha ya kumpenda Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akituondoa sehemu kama hii, tuondoke hali ya kuwa sisi tumesamehewa dhambi zetu, tuondoke hali ya kuwa sisi tumekidhiwa haja zetu. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama tufufuliwe minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.